Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, oi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, wadau wa michezo, wadau wa kambumbu, wadau wa soka, wadau wa kila kitu. Karibuni sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa michezo, na takwimu zote zikiwa nzuri kwa sababu zinaonekana kama ulivyoona kwenye cover letu hapo wakati unabofya kideo chetu, na habari imekuwa nzuri na nzuri zaidi na zaidi. Leo tunakuletea habari nzuri ambayo baada ya ligi kuu ya Tanzania kusimama kwa sababu ya kupisha friend mechi za timu ya taifa, ambapo leo timu ya taifa inacheza na timu fulani ambayo inaitwa timu hiyo ya taifa ambayo inacheza na timu fulani ambayo inaitwa Liechtenstein ambayo leo watacheza leo na muda tutawapa ambao tumewapa kwenye kideo fulani kilichopita ni kwamba timu ya taifa inacheza na Liechtenstein ambapo watacheza saa 11:30, ambapo ni timu ambayo inaingia kwa ajili ya mambo haya. Nikiachana na timu ya taifa, leo nimekuletea habari pendwa ya timu pendwa hapa Tanzania ambao ni Simba, Yanga na Azam, ambazo ni timu ambazo zinang'ang'ania ubingwa wa ligi kuu wa Tanzania, Tanzania bara. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Kama hujui na tunaomba kwamba usubscribe ili usiwe unateseka kupata habari zetu. Hapo bonyeza button hiyo nyekundu ambayo ni button nyekundu hiyo gusa mara moja. Pia ukigusa mara moja mbele yake kuna kengele hapo, uguse pia hiyo kengele, uweke all notification. Ukiweka all notification hiyo kengele itakufanya wewe uende sehemu moja ambapo ni sehemu moja tu ambayo ya kulike pia na kucomment. Utacomment kulingana na habari ulivyoipata. Kama kuna maswali pia utacomment ili sisi tuyapate maswali yako au kitu chochote au maoni yoyote kuhusu sisi na jinsi tunavyotoa taarifa kwenye YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Mtangazaji wako kama unavyonipata siku zote, nami nikiwa na furaha njema nikisema asante sana, asante sana, asante sana. Okay, tukisema asante sana, tupo hapa katika matako haya ambayo yanaonekana kwamba timu za Simba, Yanga pamoja na Azam zipo katika hatua ya kung'ang'ania ubingwa. Nani atakuwa bingwa katika ligi kuu ya Tanzania bara? Tumekuletea makala mengi sana hapa ambayo yanaonekana hapa ni makala ambayo yanaonesha kwenye picha hapo kwamba mfalme sasa hivi mpaka sasa hivi anaitwa Young African, ndio aliyechukua kombe mara 4 mfululizo, na anayefuata katika msimamo wa ligi anaitwa Simba. Simba ndo anang'ang'ania ili aweze kwenda kuchukua lile kombe, lakini kuna mchezaji kama vile wa Singida Black Star na mchezaji wa Azam ambaye anaweza kuwa ni Feisal Salum Toto, lakini kama sio hivyo inaweza kuwa ni hivyo. Kwa picha hiyo unavyoona hapo ni mchoro na cover ambalo tumelidesign ili kuweza kukupa mindset, yani fikra nyingi za kufikiria kwamba ni timu gani ambayo inaweza kuchukua ubingwa mwaka huu. Tukitaka kutaja takwimu za mpira au ligi kuu ya NBC tangu ianze mpaka sasa hivi, kwamba mpaka sasa hivi inaonekana kwamba Yanga ni wa kwanza katika ligi kuu, wakiongoza ligi. Wakishakuwa wanaongoza ligi, wanaongoza ligi kwa sababu ya kwamba wao ndio wameshinda michezo vizuri zaidi kuliko wenzao. Sasa tukisema hivyo, ina maana Yanga Football Club wana uwanja mpana wa kuchukua kombe la ligi kuu hiyo ambayo ni ligi ya NBC. Tukiongea hivyo maana yake kwamba naweza kukutajia msimamo wa ligi kuu ambavyo ulivyo unavyokuwa. Msimamo wa ligi kuu ulivyo kwa sasa hivi tunaweza kusema Hapa nikisema Yanga wamecheza michezo 16, wanaongoza ligi wakiwa na pointi 38. Wa pili ni Simba Football Club wakicheza michezo 14 wakiwa na pointi 31, wakizidiwa pointi 7, na Simba akimaliza viporo vyake viwili, ina maana kwamba Yanga atakuwa na mzidi Simba pointi 30, pointi moja, pointi moja, pointi moja. Yaani Simba akicheza michezo yote miwili ili wafanane michezo na Yanga wao na michezo 16 16, akishinda yote Yanga atakuwa na mzidi Simba pointi moja. Ina maana pointi moja hapo ana pointi 31, ukiongeza 6 atakuwa na 37. Yanga atakuwa bado anaongoza kwa pointi moja. Timu inayofuata ya tatu katika msimamo wa ligi NBC Premier League kwa Kiingereza ni timu ya Azam ikicheza michezo 15 ikiwa na pointi 29. Goal difference Yanga ana pointi 29, Simba ana pointi, goal difference Yanga ana magoli 29, Simba ana magoli 18 na Azam ana magoli 17. Inawezekana Yanga anaongoza kila kitu, hata magoli pia wanayo mengi. Kumbuka kuna kipindi walifunga magoli matano matano wakimpiga JKT Tanzania na KMC kushinda magoli 6. Kwa hiyo basi Yanga na magoli mengi sana. Kwa hiyo basi hapo mechi timu inayofuata katika msimamo wa ligi baada ya ligi kusimama ni JKT Tanzania akiwa na pointi 17, akiwa na pointi 28 akicheza michezo 17. Vile vile Pamba Jiji akiwa na pointi 25 akicheza michezo 16. Kuna timu nyingine ya sita Singida Black Star akicheza michezo 15 akiwa na pointi 25. Inayofuata ni Mtibwa Sugar akiwa na michezo 17 akicheza michezo 27, 17 akifunga akiwa na pointi 22. Yani Mtibwa Sugar na michezo 17 ana pointi 22, ana goal difference negative 4. Lakini pia kuna Namungo ya nane, yani Namungo ni ya nane ambayo ina michezo 17, ina goal difference negative 3, ina pointi 21. Namungo inayofundishwa na mtu anayejiita Mgunda, kocha Mgunda. Yes, hiyo ni ya nane Namungo katika msimamo wa ligi. Ya tisa ni Dodoma Jiji ambayo ni ya 17, imecheza michezo 17, ina goal difference 4 negative, lakini ina pointi 21. Na timu ya 10 ni TRA United ina michezo 16, ina michezo 16, ina pointi 20, goal difference 1 negative. Lakini pia 11, timu ya 11 ni Mashujaa Football Club ambayo ina michezo 17, ina goal difference negative 7, lakini ina pointi 19. Hiyo ni ya 11 Mashujaa. Timu ya 12 inaitwa Fountain Gate ina michezo 16, ina goal difference 11 negative, lakini pia ina pointi 16. Imecheza michezo 16, ina pointi 16. Kwa hiyo kwa wastani tunaweza kusema michezo wanatoa draw, ni kama ametoa draw michezo yote, lakini kama sio hivyo basi kuna michezo wameshinda, lakini pia kuna michezo wametoa draw na kufungwa pia. Mbeya City ni ya 14, ina michezo 16, ina goal difference 9 negative, ina pointi 13. Kuna timu inaitwa Tanzania Prison, ni ya 15 ambaye ina michezo 17, ina 13 pointi, ina 13 pointi, ina goal difference 10 negative. Lakini pia KMC ni ya mwisho, ina pointi 16, ina michezo 16, ina goal difference 20 negative, ina pointi 8. Kwa hiyo timu ambazo zipo chini kwa kushuka daraja ziko kwenye bahati mbaya au kwenye mstari mwekundu. Kuna KMC ya 16, kuna Tanzania Prison ya 15, kuna Mbeya City ya 14, hiyo nyingine ni Coastal Union ambaye ni ya 13. Hizi ndo zinang'ang'ania kushuka daraja au kujitoa katika kushuka daraja. Na timu zinazong'ang'ania ubingwa ni timu ambazo ziko angalau tunaweza kusema ziko tatu za nguvu, ambapo ni Yanga Football Club na Simba Football Club ambazo na Azam Football Club. Azam ikiwa Na pointi 29 ikicheza michezo 15, ina kiporo kimoja ili kumfikia Yanga, lakini Simba ina michezo 14 ikiwa na pointi 31, ina kiporo viwili ili kumfikia Yanga, na Yanga ikiwa na pointi 38 lakini ikiwa na michezo 16. Lengo letu la kuleta hii habari ni moja tu. Habari hii tumeileta ili tuweze kupambana kukuambia wewe kwamba kama unavyoona kwenye mchoro wetu na picha zetu zinazopita hapo, ni yupi ambaye atakuwa bingwa, ni yupi ambaye atakuwa bingwa kati ya Yanga Football Club au Simba Football Club na Azam au Singida Black Star au JKT Tanzania. Mchezo unaendelea kwamba baada ya timu ya taifa kutoka huko kucheza itakuja kucheza, inakuja kuanza ligi tena kuendelea na ligi. Kiswali ni kwamba umeona hapo kwenye mchoro wetu au kwenye kava letu kwamba Pacome amekalia kiti cha ufalme, yani kwamba amekalia kiti cha ufalme kwamba yeye ndio bingwa afu ndo anayeongoza ligi kwenye timu yake ya Yanga Football Club au Young African. Simba ndio ya pili na kiongozi wao pale ni Chama, ni mchezaji pendwa sana kwa mashabiki wa Simba. Sasa tunaongea kwamba je, huyo Chama au Simba inaweza kupiku au anapopanda mlima huo anaweza kumfikia Pacome na akamtoa, au je au wanaofuata JKT na Azam wanaweza kumfikia Pacome? Lakini sasa tukija kiuchambuzi kwamba Simba Football Club katika mechi za hivi karibuni wamefanya vizuri na Azam pia wamefanya vizuri. Kumbuka kwamba Simba ilikuwa inazidiwa pointi na Yanga pointi 5 bila viporo, lakini kwa sasa hivi Simba ina viporo inazidiwa pointi 7, ambazo viporo vya Simba viwili vikiwa vizuri, yani kwamba Simba akishinda atakuwa anazidiwa pointi 1. Kwa hiyo basi ligi ya Tanzania inaonekana kwamba bado ngumu na kwamba kuna lolote linaweza kutokea kati ya Simba, Yanga na Azam, sana sana Simba na Yanga, kwamba mmojawapo anaweza kuwa bingwa. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa nini tumeleta hii habari? Tumeleta hii habari kwa wanamichezo wote wanaopenda mpira. Kwa hiyo basi, kama wewe ni mpenda mpira kama wenzako au Fabidigo TV au BM Zakaria Online TV, unaweza kutoa comment hapo chini, yupi atakuwa bingwa, yupi bingwa kati ya Simba na Yanga au kati ya Pacome na Chama mwaka huu, nani atakuwa bingwa? Kama utakuwa upo karibu na sisi na kusikiliza hii habari mpaka mwisho, ina maana ni mtu ambaye utaweka kutoa comment yako kama wewe ni Simba au Yanga, lakini ni wa Simba unaamini kwamba Yanga atakuwa bingwa, au ni wa Yanga unaamini kwamba Simba atakuwa bingwa. Kwa vitu vyovyote unaweza kuongea, sababu comment unaweza kaa ndefu tukaisoma hata sisi tukakujibu na ukawa kama mchambuzi pia na wewe. Unaruhusiwa kuchambua kwa kutumia comment, nasi kama comment yako itakuwa nzuri tunaweza kuitumia wazo lako kama habari na kuwapasa wengine kwamba mchambuzi wetu fulani yuko sehemu fulani amesema Yanga au Simba au Azam atakuwa bingwa. Tutaangalia komenti zenu kama zitakuwa ni hivyo, kama zitakuwa ni ukweli kwamba nani atakuwa mshindi. Lakini pia katika uchambuzi wangu mimi kama mwandishi kwamba Yanga ana nafasi, Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa. Mpira bado unaendelea na Yanga wameteleza kidogo, Simba wamefanya vizuri, lakini mpira haupo hivi. Inawezekana Yanga wakajipanga wakawa vizuri zaidi na tukashuhudia mazuri zaidi, lakini Simba wamefanya usajili mzuri ambao unaonekana mpaka wana Simba wanafurahi kila siku. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Asante sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.